Shemeji. Habari yako?
Salama kwa.
Safi za hapa.
Nzuri.
Asamani shemeji. Irene yupo?
Irene yupo?
Maana nampigia simu zake sizipati na mara zinapatikana mara zipatikani mara zinapokelewa, yani sina ambacho nakielewa kuhusu Irene. Nikaona nije hapa nyumbani kwake nimuulizie nijue nini kinachomsibu.
Irene hapa ametoka amekuja kwako. Alafu wewe hapo unakuja tena unaniuliza Irene yuko wapi? Mbona unanichanganya?
Ni kweli Irene alikuja nyumbani kwangu, lakini aliondoka katika mazingira ambayo hatukuwa sawa, lakini aliondoka nyumbani kwangu. Kwa hiyo toka ameondoka sina taarifa naye yoyote, sijapata simu yake, yani sijui nini ambacho kinaendelea.
Jordan, naomba usinichanganye kichwa changu. Hilo swala la wao kuniuliza mimi Irene yuko wapi, mimi ndo nitakiwa nikuulize wewe Irene yuko wapi? Maana Irene ametoka hapa amekuja kwako. Alafu mimi nampigia simu zake hapatikani. Wewe unakuja hai hai unataka kuniulizia tena Irene yuko wapi?
Shemeji, mbona unanichanganya sasa? Yaani unavyozungumza hivyo mimi sielewi nini ambacho unakimaanisha. Sasa mimi namchezea mchezo gani Irene? Eh? Ningekuja mimi hapa hivi ningekuwa kuna kitu wanifanya kuhusu Irene, mimi ningekuja hapa kufanya kitu gani? Nisikie bana. Naomba usinichanganye kichwa changu shemeji. Hebu niambie Irene yuko wapi, nini kinachoendelea kuhusu Irene?
Jordan, Jordan, naomba mdogo wangu arudi akiwa salama. Sitaki maongezi na wewe, sitaki kuongea na wewe sana. Mrudishe Irene akiwa salama hapa. Lolote litakalomkuta Irene, utawajibika wewe Jordan. Haki ya nani tena na kwa pia.
Ha? Safi. Unajua nini? Yaani huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Yaani hapa nimetoka nyumbani na kuja kwako kwa sababu kila nikipiga simu yangu mara pokelei mara si inatumika. Sasa nikashinda nikasema mambo haya bwana, nifike nyumbani kwako kabisa tuzungumze.
Shem, kurudi nyumbani sasa hivi siwezi. Kazi za watu hizi muda umeenda. Nataka niende nikafungua ofisi za watu, si unaelewa?
Naomba dakika chache turudi nyumbani kwako. Dakika chache tuzungumze, au la basi tuende nyumbani kwangu tukaongee zaidi. Kwa sababu ni mazungumzo ambayo yanahitaji utulivu, yanahitaji muda kidogo.
Hata hapa Shem tuongee tu, maana sasa hivi nawahi kazini. Si unajua muda huu kazi za watu tumeajiriwa.
Sawa shemeji, basi haina shida. Mimi sina maneno mengi sana, ila jambo la muhimu shemeji, mimi kuna shida moja. Nisaidie kuniambia msamaha kwa Irene. Unajua shemeji, nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua Irene nimemkosea kwa nafasi kubwa sana, lakini hauwezi amini. Hakuna hata kosa moja ambalo mimi linanihusu. Sio, unaelewa? Na mpaka nafikia hatua hii ni maisha ya nyumbani kwao pale, dada yake anipo ushirikiano, nampigia simu zangu apokee, sio kaniblock. Kwa hiyo napata wakati mgumu sana. Ila naamini wewe kwa sababu ni rafiki yake wa karibu. Ni mtu ambaye mmetoka mbali, ni mtu ambaye anakusikiliza sana. Naamini utakwenda kuongea naye, anaweza akakuelewa na akarudiana na nini.
Shem, kuhusu wewe na Irene, mimi kwa sasa hivi siwezi kuingilia chochote. Yaani wewe fanya unavyojua mwenyewe, Uongee na Irene. Mimi siwezi kukusaidia chochote. Kwa hiyo wewe mwenyewe tafuta namna ya kucontrol hisia zake, uongee naye mwenyewe. Mimi siwezi kukusaidia chochote. Maana nimesikiliza muda mrefu, nilikuamini Shemu, kila kitu ulichokuwa unaniambia nilikuwa nakusaidia na nimekusupport sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo Shemu, siwezi kufanya chochote. Yaani hayo ni maamuzi yako wewe na Irene. Siwezi kuwasaidia chochote, chochote.
Sasa hebu nisikize kitu sawa. Unajua mimi na imani moja. Mimi sio mwanaume wa hovyo hivyo. Iliyotokea mwenyewe sielewi, yani huwezi kuamini. Pengine wewe unaweza ukanielewa. Yule mimi hajanielewa. Yule mwanamke ambaye nimefumaniwa naye mimi simjui. Yaani wallahi na hapa nilambe mchanga nife hapa, mimi nakwambia na hapa kwa Mungu wangu kabisa, mimi yule mwanamke simjui. Yaani mwanamke amegonga mlango, amekuja kwangu mimi simjui, sina mahusiano naye, simjui shemeji. Wewe unaweza kanielewa mimi.
Shem, mimi nimeshakwambia siwezi kukusaidia chochote. Yaani hapo ulipofikia wewe pambana na hali yako. Unielewa? Kama unaweza kuongea, nenda kaongee na dada yake Irene akusaidie. Mimi siwezi, nishasema siwezi. Siwezi kwa kuwa nimekutetea muda mrefu sana. Nimeficha sana. Kwa hatua uliofikia Shem. Hapana. Wewe pambana. Kama unatafuta namna yoyote ya kumuomba msamaha, muombe. Sio kunifuata mimi. Mimi nimechoka kusikiliza malalamishi yenu. Mtoto watu anakaa roho juu kila siku. Anakutegemea wewe. Anafanya yani wewe, anafanya kitu ambacho wewe uriziki, wewe ufurahi. Wewe unakuja kuamulia mambo kama haya. Kweli, wewe ungekuwa wewe Shem ungefurahi.
Mimi shemeji sijui chochote mimi, hamna ninachokijua.
Siwezi Shem, ninachelewa. Kama ulikuwa unanisimamisha kuongelea hilo swala, siwezi. Mimi nawahi kwenye shughuli zangu. Tafuta siku nyingine tunaweza tukaongea, lakini sio sasa hivi. Kwa hiyo
Sasa wewe ndio umegeuka mimi kweli? Mimi nategemea ndio sehemu ya mwisho. Sasa wewe sasa mimi jamani mgeni wa nani mimi sasa mbona sielewi?
Naona kama naota, siamini kwa kilichotokea, maana ndo mwanaume nilompenda katika maisha yangu. Sikutegemea kama iko siku ataniacha.
Usijali mdogo wangu, kila riziki ina mwanzo na mwisho. Kifunga riziki hii itafunguka riziki nyingine. Acha kusononeka, acha kuwaza. Hayo ni maisha tu ndugu yangu. Ipo siku utapata mwanaume sahihi. Huenda Mungu hajakuchagulia mwanaume sahihi, bado muda wako hujafika mdogo wangu. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Kwanza wewe ni mzima, amekuachia na uzima wako, huna ulemavu wowote. Mungu atakupatia mwanaume sahihi.
Umekuwa mtu wa kunywa sana pombe kupita kiasi. Yaani mpaka unavuka ile kiwango kilichowekwa na TBS kwamba usinywe pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Kwa nini umekubali kuvunja tangazo la wahusika wa pombe na kulifanya kama tangazo la kawaida?
Yaani unazungumzia hii hapa. Huyu ni mwanamke wangu, my only one. Haya ni maisha yangu.
Eric, unataka kuniambia ulevi wote huu ni kwa sababu bado ya yule mwanamke uliniambia? Mapenzi yanakufanya uharibu mwili wako.
Sikia nikwambie, sawa? Wewe ni mwanaume. Simama kwenye wanaume wako. Kunywa pombe kupita kiasi haimaanishi kwamba itarudisha furaha yako. Zaidi unahatarisha afya yako. Tazama, unakunywa pombe, unakuwa unafanya vitu vya hovyo, kazi zako hazifanyiki kwa weledi, vitu vyako haviendi ulivyopanga, na mtu ambaye anasababisha unafanya yote haya hakuwafikirii. Na wakati mwingine yuko na mtu wake wanapendana, wanakula raha, wanaenjoy, wanafanya maisha yao mazuri. Unapoteza muda wako kuhangaikia penzi ambalo lishakufa. Be gentleman. Yes baby, hello. Nimetoka kidogo, kuna sehemu nipo na rafiki yangu hapa na refresh mind kidogo. Niko maeneo ya Kuchi Pub hapa kwa Mama G.
Okay, nakuja baby. Nimekumiss, nataka nikuone.
Sawa baby, najua umenimiss na nimekumiss pia. Njoo basi kwa sababu ndio nipo njoo afu tuondoke nyumbani.
Okay, nakuja.
Karibu baby.
Unaonekana una mwanamke mwenye mapenzi ya dhati na wewe sana, na unapitia nyakati ambazo moyo wako una furaha, amani. Ni muda ambao sisi wengine tunatamani ujirudie, lakini sidhani kama tunaweza tukapata nafasi kama hizo. Mpende sana mwanamke wako, maana sisi wengine huwa tunakumbukaga shuka angali kumesha kucha.
Inaonekana ni mzuraji sana. Umepajuaje huko?
No, hapana. Sasa ndio umenielekeza jamani, nikauliza uliza huko mpaka nimekuja.
Sawa.
Nisije kuja wakati nakupenda.
Eric, huyu ndo mpenzi wangu nilikwambia nampenda sana, anaitwa Irene. Ni mwanamke wa ndoto zangu. Irene, huyu rafiki yangu anaitwa Eric.
Yes. Nashukuru